أسمو وأجتاز السماء جلالا فأزيد أسراب الغيوم.
Bismillahi rrahmani rrahim. Swala la kudhihiri kwa Alimamu Almahdi ni swala ambalo Waislamu wote wanakubaliana nalo. Ama sisi wafuasi wa Ahlul Bait tunaamini ya kwamba imamu alizaliwa na kwamba hayupo mpaka pale Mwenyezi Mungu atakapomruhusu kudhihiri. Ama Waislamu wengine wanasema ya kwamba imamu bado hajazaliwa, bali atakuja kuzaliwa mwisho wa zama. Tofauti katika nukta hii ni je, imamu alizaliwa na akatoweka au bado hajazaliwa? Sisi wafuasi wa Ahlul Bait tunasema ya kwamba ndiyo, imamu ameishazaliwa. Ni dalili ipi ambayo inathibitisha kwamba Alimamu Almahdi alayhi salam ameishazaliwa? Dalili ya kwanza ni vitabu vya historia. Vitabu vya historia vinathibitisha kuzaliwa kwa Alimamu Almahdi alayhi salam, kama vitabu hivi hivi vinavyothibitisha kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tukirejea baadhi ya vitabu vya wanazuoni wa Kisuni wanaothibitisha swala la kuzaliwa kwa Alimamu Almahdi, kama kitabu Wafayati Al-A'yani li Ibn Khalakani, Matalib As-Sauli Muhammad bin Talha Ash-Shafi'i na wanazuoni wengine wanathibitisha na kueleza ya kwamba Imamu Hasan al-Askari aliruzukiwa mtoto wa kiume aliyeitwa Muhammad bin al-Hasan, alizaliwa na kisha akatoweka mbele ya macho. Dalili ya pili inayothibitisha na kuwepo kwa al-Imamu al-Mahdi, hadithu Thaqalaini. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alituachia vizito viwili vya kushikamana navyo. Mwisho wa hadithi hii akasema, lan yaftariqa hatta yarida alayya alhaudh, kwamba Qur'ani na kizazi chake kamwe haviwezi vikatengana mpaka vitakapomfikia katika haudh. Leo tukisema kwamba Al-Imamu Al-Mahdi bado hajazaliwa bali atakuja kuzaliwa hapo baadaye, basi kwa kipindi chote hichi ambacho Imam Sahibu Zaman Al-Imamu Al-Mahdi bado hajazaliwa, hii inapelekea Qur'ani na kizazi cha Mtume kutengana, kuachana. Hii itapelekea makusudio ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam hayawezi yakatimia katika hadithi hii pale aliposema haviwezi vikatengana vizito hivi viwili. Kwa hivyo hadithu Thaqalain na vitabu vya historia ni miongoni mwa dalili zinazothibitisha kwamba Al-Imamu Al-Mahdi amezaliwa na yupo, na mazazi yake yalitokea tarehe 15 ya mwezi wa Shaaban mwaka wa 255 Hijiria. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.